Mtazamaji wa Global TV Online, as I told you kwamba tumekuja kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani kidogo. Tumekuja kutembelea MlimaKilimanjaro, moja kati ya milima mikubwa zaidi barani Afrika. Mimi naitwa Isri Mohamed, as I told you, na kwenye huu msafara wa kutembelea MlimaKilimanjaro tukakutana na WHOZU. WHOZU naye ni moja kati ya wasanii ambao watafanya show kali sana leo kwenye Wasafi Festival. WHOZU, mambo vipi? Nimesikia Babu Tale anasema WHOZU huku ni kwao, lakini hajawahi kupanda MlimaKilimanjaro.
Ni kweli, ni kwetu, lakini nasikitika kweli sijawahi kupanda MlimaKilimanjaro, lakini nilikuwa na wish na lakini nitakuja kupanda lazima, lakini sijawahi. Kipindi hicho nilikuwa nasomaga boarding sekondari na nini, nikaja nikamaliza Majengo. Kwa kuja kumwambia mzee unapanda, sio nafanya, ilikuwa ni shughuli kweli, wazazi walikuwa hawaelewi, wanaogopa, mara sio utaumwa na kifua, mara sio tulia. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu ipo siku tu nitapanda, siku yetu. Yeah.
Kwenu ni karibu sana na hapa.
Kwetu sio Marangu, lakini ni KCMC. Ni KCMC. Kwa maana huku Marangu ni sehemu nyingine, kuna KCMC, kuna sio Kimboloni, kuna wapi. Kumetofautiana, yeah.
Okay, hatujafanikiwa bado kufika mpaka kwenye kile kilele tu, lakini kwa hapa tu padogo ambapo tumefika, una kipi ambacho cha kuielezea? Ukikutana leo labda na mtu kutoka Mjerumani, Marekani, unamwambia nini kuhusiana na MlimaKilimanjaro?
Bana, tunajivunia sana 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 sana. Mandhari ni mazuri, hali ya hewa ni nzuri. Na kuna vitu vingine, kuna story nzuri sana. Yaani tumepita pale chini tumepewa stories juu ya watu tofauti tofauti ambao kipindi hicho nao walikuwa kwenye maeneo haya. Kwa hiyo kila sehemu unapokanyaga unakutana kuna story. Kuna tukio, yani kuna yani ni bwana noma sana. Hatari.
Haya bana, asante. Mtazamaji wa Global TV Online anaitwa WHOZU. WHOZU ni mtu wa huku kaskazini, yeye kwao maeneo kakwambia hapo KCMC, lakini mkoa huu wa Kilimanjaro, sehemu ambapo unapatikana MlimaKilimanjaro, mlima mkubwa zaidi Afrika. Mimi naitwa Isri Mohamed, nikwambie tu kwamba Global TV imeshuhudia matembezi ya wasanii leo wakiwa wanaelekea kwenda kupanda MlimaKilimanjaro. Unfortunately imeshindikana kufika kwenye kilele kwa sababu tumeambiwa it's almost kama 6 days kufika kwenye kilele cha MlimaKilimanjaro. Kwa hiyo ikawa ngumu kidogo kwa leo, tumefika tu sehemu then tukageuza, na nimeambiwa kwamba kuna safari ya Waziri Kigwangalla hivi karibuni atakuja kutembelea huu msafara tarehe 28 mwezi wa 9. Hopeful pia Global TV tutakuwepo. Hiyo ndio experience ya WHOZU baada ya kufika sehemu ndogo tu ya kuelekea kwenye MlimaKilimanjaro. Mambo kama uliona mwenyewe, ili mpaka ufike unatakiwa sijui upite Mandara ni kilomita 8, ukitoka hapo Mandara ni kilomita tena 19, ufike Kibo Hut, ufike Uhuru Peak, mpaka uje ufikie kilele cha MlimaKilimanjaro. It's not easy. Mwimba singeli mwenye yuko verified. Haya Dulla, niambie kwanza experience yako. Hatujafanikiwa kufika kwenye kilele kabisa kwa sababu tumeambiwa inatumia siku 6.
Yeah.
Hii experience yako ndogo tu ya hapa tulipofikia, unaweza kuielezeaje Tanzania na vivutio vyake?
Kwanza inanifanya nijione niko tofauti na wasanii wote wa Singeli. Rekodi yangu inazidi kupamba moto, labda niseme hivyo. Kwa hiyo nashindwa kujifananisha, yani nashindwa, najiona kama vile level nyingine. Kakaangu akishalewa ndo anavyokuaga. Tuishi naye hivyo hivyo. Kwa hiyo ni hivyo, ni kitu kikubwa, sawa, kwa upande wangu ni kitu kikubwa na nimefurahi kuwepo hapa leo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa upande wangu. Yeah.
Na leo hii ukikutana na mtu kutoka labda mataifa mengine huko, unamuelezea nini kuhusiana na Tanzania? Una kitu gani cha kumwambia ambacho sisi wa Tanzania tuko proud nacho?
Bwana, kwanza leo nimepata elimu ambayo sikuwahi kuitegemea. Sawa, nimepata kujua vitu vingi, nimepata kumjua kuna bwana pale anaitwa Lauo, Farao, Lauo, mtu ambaye ndo kampeleka mara ya kwanza mgeni, sawa, kwenye utalii. Kwa hiyo vitu vingi leo nimepata kujua, kwa nimeona faida ya kuwa karibu na Wasafi.
RAYVANNY, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanazunguka sana nchi za watu. Unafikiri huko unapoenda sasa hivi baada ya kutembelea ili eneo dogo tu la Mount Kilimanjaro, bado hujafika kileleni, unafikiri unapoenda huko una kitu gani sasa hivi cha kusema?
Hata kabla hujasema, hamna sehemu unaenda duniani. Sababu nimejitahidi kidogo kwenda sehemu nyingi, hamna sehemu unaenda duniani hawajui Kilimanjaro. Yaani kila mtu anajua. Nikisema I'm from Tanzania, oh, Mount Kilimanjaro, Mount Kilimanjaro. So nafikiri ni kitu kizuri pia kwa sisi pia kwenda kuongea sehemu zingine zaidi na zaidi kwamba bana tunatoka Tanzania, tuna kivutio hiki. Na nilikuwa sina details sana kwa sababu nilikuwa sijafuatilia sana. Lakini sisi nimekuja hapa nimejua kama kuna vituo vitatu au sio bana, mpaka unafika juu hapa kuna kilomita ngapi kwenda hapa hadi hapa kilomita ngapi, so nakuwa na kitu cha kuweza kuongea.
Na pia ni sehemu nzuri ambayo ukija una enjoy hali ya hewa nzuri, pasafi. So experience ni nzuri na nafikiri tutaweza kuzunguka dunia yote kuambia kwamba bana tuna vivutio vyetu na watu waje kuangalia.
Tuongee na wale wa Tanzania ambao wanafikiria kwamba kwenda kutembelea mlima Kilimanjaro ni too expensive, anajiona hawezi, anaji undergrade mwenyewe. Ongea nao wewe baada ya leo kuelezewa baadhi ya vitu kwamba hiki kiko hapa, hiki hapa. Zungumza nao.
Ya, bana Mtanzania mtu tunayeangalia hapa. Wamesema kwa wageni ni kama dola 80 ambao ukiweka na VAT inakuja kama dola kama 100 na. So kwa siku sita kama dola 600 fulani. Mtanzania kama dola ni kama 10,000 kwa kupanda kwa siku. Lakini excuse me, lakini ukitumia siku kama tano ni kama laki fulani. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sio hela nyingi yani. Ni kama laki tu ambayo kila mtu anaweza ka afford. Unakuja unaona vivutio vyako au sio bana? Kwa sababu watu wanatoka all the way kutoka huko kwao mpaka hapa kwa ajili ya kuangalia mlima. Lakini sisi tuko nao hapa hapa. Why tusiangalie? Tena wengine wanakuta ni raia kabisa, yani ni wakazi wa Moshi hapa hapa, Kilimanjaro hapa hapa.
Okay, unamsema WHOZU hapa. WHOZU kaniambia hajawahi kupanda mlima Kilimanjaro, hajawahi kuja hata.
So ni kitu kizuri kwa Watanzania wenzetu na watu wote, tuje tutembelee vivutio vyetu, tuje tuangalie Mungu alivyotujalia, na tukiangalia sisi pia tunawamotivate watu wengine wa mbali. Yeah.
Mtazamaji wa Global TV Online, this is Wasafi Festival 2019 all the way kutokea Moshi mkoani Kilimanjaro, sehemu ambapo leo crew nzima ya Wasafi itafanya maangamizi ya kufa mtu, na nipo na manager wa WCB anaitwa Mkubwa Fella.
Yeah.
Sasa Mkubwa, nilikuwa nawaza babangu na hichi kitambi ungeweza kufika kweli kule juu kule kule?
Naam. Na ndio maana nimepiga hatua mbili nimerudi nyuma kwa sababu nimeishia pale pale kwenye tangazo tu. Kwa ule mwamba alopanda mtu wa kwanza mwaka 1800 Lauo. Ndio nimeishia kwa bwana Lauo tu pale. Mbele nimejua ndio wataua hawa. Au angenipa fimbo mbili na mimi. Naam. Ndio ilonileta hapa.
Aya sawa, kwa experience yako ndogo tu ya kufika hapo ulipofika, unafikiri Watanzania tuna kitu gani kikubwa cha kujivunia Tanzania?
Mungu tayari alitutengenezea vitu vya kujivunia kwa Tanzania. Ila sisi kama wananchi inabidi tuidumishe amani yetu. Lakini vile vile hivi vivutio basi tuonekane kwamba na sisi tuna tabia navyo. Watanzania tusiwe na tabia ya kusemana tu bila sababu. Tuwe na tabia ya kupendana na kupenda vivutio alotupa Mwenyezi Mungu kama huo mlima wa Kilimanjaro. Umeona? Kwa hiyo la msingi inabidi tuje au tuambukizane upendo, tufahamishane watu jinsi moja mbili tatu, watu wanaweza kufanyeje wakawa wanakuja, na vile vile mwenye uwezo basi naye vile vile angalie watu wasio na uwezo angalau, kwa sababu tumeambiwa kwa Watanzania kumbe shilingi 11,000 kupanda juu. Kwa maana hiyo kwa gharama yote inawezekana Mtanzania kwa siku 6 au siku 5 anaweza akatumia shilingi 100,000 tu. Kwa hiyo basi na wewe tajiri uliokuwepo, wewe tajiri, support watu wengine. Mimi mwenyewe vile vile naenda kuangalia, Mungu akinijalia angalau jirani zangu watatu wanne nao waje kutembelea kivutio chetu cha mlima Kilimanjaro. Leo niko hapa, nashukuru serikali yangu, nashukuru nchi yangu na najivunia amani yangu.
Kwa hiyo pale kwa Lauo pale ndo mwisho wako. Pale tunafanya mazoezi kidogo tupunguze kitambi ili tuende juu.
Yaani kwa Lauo pale ndo nimeishia. Ila ninaamini nikigewa fimbo mbili nitafika kilomita zile zile masaa 3 ya mwanzo nitafika yale.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.